Msaada, wachawi hawawezi kunipa msaada, bali jina lake Yesu ndilo lenye msaada. Jina la Yesu,
Jina la Yesu linaweza kuponya magonjwa yangu yote. Jina la Yesu linaweza kuponya magonjwa yangu yote.
Maana hakuna,
Maana hakuna jina jingine duniani
mbinguni na maana hakuna,
Maana hakuna jina jingine tulilopewa.
Watenda kazi wachache. Bwana Yesu njoo sasa. Watenda kazi wachache. Bwana Yesu njoo sasa. Tumekuwa tayari. Watenda kazi wachache. Bwana Yesu njoo sasa. Tumekuwa tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaingia kipindi cha matoleo. Upande huu ni sehemu ya 10 na upande huu ni sadaka ya kawaida. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ikiwa umekombolewa, tumwimbie Yesu. Karibu tushike mapengo na ngoma. Tutaimba wimbo ambao unaosema ombe ombe ya nchi, eh? Ombe. Hii ndio hiyo.
Ombea wechile wakendela, tamu elolela inelonde, mwilelela meno.
Basi tufumbe macho, tuombe sadaka zetu. Baba, katika jina la Yesu tumepiga asante na shukrani kwa sababu umekubali tukatoa sadaka hii, tumeiweka mbele zako Mungu. Tunaomba ya kwamba uibariki, ubariki na wale wenyewe waliotoa katika hii asubuhi ya leo, na kisha ubariki mahali zitakapokwenda kufanya kazi, bila kusahau wale wengine waliofungwa na ule mwovu shetani, ila kesho wapate kuweza kutoa tena nao kama vile wengine walivyotoa. Tukiomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na habari zetu. Karibu kwa karibu mbili. Grupu moja na worship moja. Karibu.
Haleluya, haleluya.
14 za mwezi huu.
Na kusanyiko lolote.
Mkutano wa Israeli watamchinja jioni, watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia mikono miwili. Kizingiti cha juu siyo nyumba, kwani watazokula. Kizingiti cha juu Upande wa kaskazini, maana mliyoyafanya hapa duniani sasa yatosha. Jamani, geukeni upande wa kaskazini. Jamani, geukeni upande wa kaskazini, maana mliyoyafanya hapa duniani sasa yatosha. Maana mliyoyafanya hapa duniani sasa yatosha.
Mama, ulivyozunguka mlima wa Sayuni sasa yatosha